China imetangaza msaada wa dola milioni 30 zaidi kwa shirika la afya duniani ili kusaidia kukabiliana na janga la virusi vya corona. Msaada wa China umetolewa siku chache baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza kusitisha msaada wa Marekani kwa shirika hilo.
中方决定 在7项世卫组织捐款2000万 美元会员 基 础上增 加万美元捐款，用 于经济 间情况发展 中卫生建设工作。
Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Geng Shuang ameambia waandishi wa habari mjini Beijing kwamba China imeamua kutoa dola milioni 30 pesa taslim kuongezea kwa dola milioni 20 ilizotoa awali kusaidia kupambana na janga la corona pamoja na kusaidia kuimarisha sekta ya afya katika nchi zinazoendelea.
在全球抗击疫情的关键时刻，支 世卫
Ameongezea kusema kwamba mchango wa China kwa shirika hilo la Umoja wa Mataifa ni dhihirisho kwamba uungwaji mkono na imani ya serikali ya China kwa shirika la afya duniani.
捍 卫多边主义的维护。
Marekani, ambayo ndiyo mfadhili mkubwa wa shirika la afya duniani, imeshutumu shirika hilo kwa kusimamia vibaya janga la virusi vya corona, ikidai kwamba imeipendelea China.
And this is very important. So I hope the of the funding.
Shutuma hizo zilikasirisha China, huku nchi zote mbili zikiendelea kurekodi idadi ya juu ya vifo na maambukizi kutokana na virusi vya corona.